Mshamba, mshamba.
We my friend.
Wewe njoo bwana. Yaani wewe kila siku, kila siku mapya, mapya, mapya.
Hakuna mapya.
Vipi?
Wacha, wacha, wacha. Sasa
Nipe habari.
uone namna gani hapo?
Sio namna gani, niambie wewe mission gani tunaendelea kama kawaida.
Unajua hakuna kitu chenye nimeona kama unajua ukiwa na
Nini?
300 5 6%. Sini unajua mtu hapo nimeondoka sijawahi ona huku.
Wapi?
Nimefanya kazi, nimefanya kazi.
Wapi sasa?
Nimefanya kazi. Unajua kufanya kazi lakini
Kwa hiyo hapo ulipo una hela. Umesema umefanya kazi hapo, ni maanisha umepata hela.
kumza.
Nipe hela yangu.
Nimefanya kazi, nimekuwa Marekani mtu, nimefanya kazi Marekani.
Naomba 600. Acha bwana, mimi sasa nidhani unaongea kitu cha muhimu, kumbe unaongea mambo ya Marekani. Sasa Marekani umeenda saa ngapi wewe?
Hivi kweli mtu unaweza ukawa
Sasa wewe Kiswahili hujui, kisa Kiingereza ndio kabisa. Sasa Marekani unakwenda kufanya
hivi kweli mtu anaweza kuwa ana elimu eti lakini hajasoma? Hivi mtu kwenda Marekani mpaka wewe umesoma? Watu wengine mwe mnafikiria. Ndio maana watu wa TZ mnakuwaka hamna vitu vingi kwa kichwa yenu.
nini?
Kwa kweli kumbe mtu unaweza kuwa umesoma lakini ukawa huna elimu.
Mshamba, mshamba, mshamba. Yaani wewe sasa wewe hata msiba wako watu wataongea kabila gani ndio uelewe.
Hivi wacha nikuulize swali. Wacha nikuulize swali.
Siku ile pale ndio maana hata simu wanakukwapua, ndio maana yaani wewe
Wacha kunikumbusha machungu mengine na kueleza hivi.
yaani
Ninisikilize. Nilikwenda Marekani, nimefanya kazi na mkuu wangu huu na matajiri wananipenda kwa kazi. Si kwamba mtu anapenda mtu kwa elimu.
ulikuwa unafanya kazi gani?
Sikiliza, tatizo
Kazi gani ulikuwa unafanya eti?
wewe hausikilizi.
Wewe ulikuwa unafanya kazi gani hadi ukaenda Marekani?
Si kwamba ulikuwa unafanya kazi gani. Nilienda kwa mzungu saa simu moja, nilimfanya kazi, nimepata pesa, nimewacha kazi na nimerudi kwetu. Unajua si mtu ya Kenya sio kama nyinyi watu wa TZ.
Sawa, wewe umefanya kazi, umepata pesa na ushamba wako wote. Unavaa manguo sasa mtu wa Marekani unavaa manguo makubwa makubwa kama hayo.
TZ ni unajua si wewe unavaa nguo gani?
Sawa, achana nayo.
Wacha nikuonyeshe. Nikisimama nguo hakuna joto. Eh? Unajua Marekani ni mtu.
Haya. Sawa, subiri kwanza. Subiri, tuache hiyo dili, tuache hiyo dili kwanza. Uliniambia mambo ya simu sijui nini kwa kapuliwa, tuachane na hiyo. Sasa hizi mambo ya Marekani sijui kufanya kazi, pesa hauna.
Kwa unajua nyinyi watu sikia.
Wewe unanichanganya. Tena unaanza kusema mambo ya sijui wa TZ. TZ inatokea wapi sasa kama hapo?
Kumbe ndio maana wa TZ hakuna, wachana na mimi.
Ona mshamba. Ona mshamba.
Wa TZ mnakuwaka hakuna akili.
Mshamba.
Hakuna.
Yaani mtatizo mshamba leo huyu. Yaani mshamba kweli.
Nimeona nazungumza na mtu ambaye hayuko.
Acha bwana. Mimi naenda natafuta hela afu nitajua mwenyewe. Lakini mshamba, mshamba, mshamba. Afu mshamba mimi simuelewagi kweli mshamba. Kama Marekani kweli anaweza kuwa mshamba, anaweza kuwa anaenda Marekani. Alafu mule kwenye begi atakuwa amebeba nini? Wacha. Oya mshamba! Bila ubishi. Saa zingine bwana ukiwa tu mbishi kuna kosa mengi sana. Ningetulia ningepata vingi sana kutoka kwa nani? Kwa mshamba. Ningejua anataka kuniambia nini. Sasa naona amekuja, nimebishana na yeye, karudi na amekuja na begi, hata sijui amebeba nini humo ndani. Mshamba! Mshamba!